Kuhusu maombi ya vita, the warfare prayers. Maombi ya vita ni maombi ambayo waamini wengi wengi hawajajua inakaa vipi. Topic ya maombi ni kubwa sana, maombi ni kubwa sana. Kuna sehemu nyingi ya maombi, lakini kuna hii sehemu ya maombi ya vita ambayo waamini wengi wameachilia hapo. Leo hii wewe ambao umefika katika madhabahu, nataka nikuingize katika viwango fulani ya kiroho, sababu ukishashika hii mafundisho kuhusu maombi ya vita, wewe utakuwa mtu wa kawaida tena. Utakuwa unajua kurusha mishale na utakuwa unajua kurusha moto ambao uko naye tayari. Haleluya! So waamini wengi hawaelewi kuhusu maombi ya vita. Maombi ya vita. Kwa hii dunia huwezi kosa kupigwa vita. Kila mtu anapigwa vita, yule mzuri na yule mbaya. Na ukiona wapigwa, especially yule mtu ambaye ameokoka. Ukiona wewe ni mwokovu na haupigwi vita, inamaanisha wokovu yako kuna shida mahali. Lakini kama wokovu yako iko katika viwango fulani, kama lazima vita. Sababu ile masaa unataka kubarikiwa, kuna baraka zingine hazikuji bure. Baraka zote inakuja na vita. Ukiona baraka hivi, tarajia vita. Lakini wengi hawajui hivyo. Unaweza kaa na amani kabisa, lakini the moment unataka kuingia katika ndoa, unataka kufungua biashara, kila mtu ako na vita ambayo yuko mahali hapo. Lakini nataka nikuulize swali, wewe unajua kupigana vita? Wewe unajua ya kwamba vita yako kama mtoto wa Mungu, vita yako kama mwamini, unajua kwamba vita yako ni ya kiroho? Vita yako ni ya kiroho. Unajua hivyo kweli? So waamini wengi wanaangukia hapo, wanasahau kwamba vita zao zote ni za kiroho. Hakuna vita yako ambayo unafaa kuingiana na mkono, hapana. Kuna vile tu anafaa kupigania. Because wewe mwamini uruhusu kulipiza, hata mtu akikosea kivipi, hauruhusu kulipiza. Kuna atakaye kukulipizia wewe kisasi na kwa kule mwingine. So unapofanyiwa chochote unaachia Mungu. Ukipata vita hivi, usipigane hiyo vita na mawazo yako. Hapana, hapana, usipigane na mawazo yako, usitumie masomo yako, hapana. Ikupate kifedha, kama ni mwanandoa, katika ndoa, kama ni mwanabiashara, lazima utafute na vita. Hata ukitembea kwa barabara, hata saa zingine unaweza vuka hivi feri, usikie pale kuna vita imetokezea pale, unaitwa wewe ni mbaya. Nataka tuende kwenye maandiko. Nataka tuende kwenye maandiko. Mark 14. Mark 14. Kutoka mstari wa 32. Ni maandiko ambayo naipenda sana. Baba leo ameniambia leo niwapatie. Nitawapatia maandiko nyingi, kwa makini sana leo. Kwa makini sana. Zingine ziandike, zingine tutasoma mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Marko 14 kutoka mstari wa 32. Uliza huyo ambaye wa karibu na wewe kama amepata.
Mwambie amani, wewe usipotee, wewe sio kupotea potea tena kwa jina la Yesu. Mwambie amani, wewe sio kupotea potea ovyo ovyo. Amani. Amani. Furaha. Amani. Furaha. Piga Yesu makofi. Nitasoma Marko 14 mstari wa 32 inasema hivi. Wakaenda mahali paitwapo Gethsemane. Yesu akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa nami niende nikaombe. Mstari wa 33 sema, kisha akawachukua pamoja naye Petro, Yakobo na Yohana, akaanza kuhuzunika sana na kutaabika. Kitu ambacho nafaa kuelewa mahali pale ni ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, pia na yeye alipitia vita wakati alikuwa hapa duniani. Nakumbuka yeye alisema ya kwamba sisi hatutapendwa na hii dunia kwa sababu sisi hatuko sehemu ya hii dunia. Hata kama tunaishi kwa hii dunia, sisi si sehemu moja na hii dunia. Akasema tutachukiwa. Akasema tutafukuzwa kwenye masinagogi, yaani hakuna mahali tutapata amani mpaka mwisho. Mtu apige Yesu makofi. Sasa msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi. Kama Yesu alikuwa anapitia vita na lengo yake si lengo yetu, yeye alikuwa ni mwana wa Mungu, alipitia vita. Je, na wewe ambaye ni mwanadamu kawaida utapitia mangapi? Utapitia mangapi? Maana ile vita yenyewe alipigwa ndio wewe utapigwa. Pale kwa vita Yesu hakupunguza hapo kwa vita. Vile alipigwa hapo utapigwa. Vile alipigwa kofi na wewe utapigwa. Na ndio akatuambia kwamba tujiandae. Tukipigwa hapa tupatiane kwingine. Tujiandae, tukomae kiroho. So Yesu alikuwa anatutayarisha. Alikuwa anatutayarisha. Tujipange, tukue kiroho. Uliza huyo amani wa karibu na ulitengeneza safina. Muulize, utajua kama ulitengeneza safina. Ama unangoja gharika ikusombe. Bwana Yesu makofi. Nataka kusoma tu polepole tafadhali. Usisome mbio. 34 anasema aje? Tutarudi hapo. Anasema akawaambia, moyo wangu umejawa na huzuni kiasi cha kufa, kaeni hapa na mkeshe. Aliwaambia kaeni hapa na mkeshe. Kumbuka hapa Yesu alikuwa Getsemane. Alipokuwa Getsemane, alichukua wanafunzi wake watatu. Unajua mbele mbele sana. Mpaka siku moja akaambiwa shetani, hebu kaa nyuma. Wewe ukiambiwa shetani sasa hivi kuambiwa shetani toka enda kwa pale kimbele mbele. Sasa ukiambiwa utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Petro alikuwa anakemewa, lakini alikuwa anajua hii kukemewa ni vile Yesu ananipenda, nataka nikue. Ukitaka kujua mtu anakupenda, angalia vile anakukemea. Mtu anayekupenda huwa anakukemea ni kana kwamba anakudharau ama anakuchukia. Mpaka wewe mwenyewe unaweza toroka, unaweza sema huyu jamaa ni mbaya, lakini anakupenda. Wengi hawajui. So wanafunzi ambao walipendwa sana na Yesu, hawa watatu. Na nashukuru Mungu sababu mimi nilipoangalia kama John alitumika kisha juu. Lakini ungejua John alikuwa mpole sana na hata Yakobo alikuwa ni mpole sana. Kwa karakta ya Yakobo ilikuwa kama yangu.
Sasa sijigambi, ni ufunuo niletewa na Mungu. Na hii ufunuo ilipitia mtu. Kuna mtu tulikuwa many years ago, around 7 years ago, wakati nilikuwa naanza maombi, mtu mmoja akaniambia, nilikuwa naitwa pastor hiyo siku. Juzi tu ndio Mungu amenipromote katika apostoli. Ukifuata Mungu huwezi kuwa mtu wa kawaida. Akaniambia, mbona unakaa kama ya Yakobo? Sasa mimi sikuwa naangalia mwenye ameongea, mimi nilikuwa naangalia aliye ndani yake. So walikuwa, yani Yesu alikuwa anawabeba. Alikuwa anaenda kupeleka machozi yake pale Gethsemane kwenye mlima. Na vile kanisa letu lina grow, siku moja nitawapeleka Gethsemane. Si tuko mahali tumefika, si niliwaambia sasa huko tutaenda. So Yesu alikuwa anapeleka huzuni yake kule mlimani. Alikuwa anapeleka vita zake, mateso, kudharauliwa yake kule mlimani. Akabeba wanafunzi wake watatu, akamwambia mketi hapa hivi. Najua Yesu angeweza kuomba na wanafunzi wake. Hiyo ni siri katika ulimwengu wa kiroho.